Takriban familia 200 katika eneo la Thindigua katika kaunti ya Kiambu zimelazimika kuhama baada ya nyumba walizokuwa wakiishi kuanza kufanya nyufa na kuanza kuegemea upande mmoja. Nyufa kwenye majengo hayo yaliyokamilika mwaka 2014 zilianza baada ya mvua kubwa kunyesha majuma mawili yaliyopita. Waziri wa Ardhi na Makazi katika kaunti hii ya Nairobi, Salome Muthoni ni radhi, amesema kuwa uamuzi wa kutangaza majengo hayo kuwa hatari kwa usalama wa wakazi uliafikiwa baada ya maafisa kutoka idara mbalimbali kufanya ukaguzi na kutoa ripoti iliyoonyesha huenda majengo hayo yenye nyufa yakabomoka. Wapangaji walilazimika kuhama na kutafuta makazi mbadala.
So the occupants have actually been staying here for the last 10 years. And there are about 40 families that are 40 units that are occupying this particular area. What we have decided for the safety of the tenants, we've reached a decision in conjunction with the developer and the other security teams that are here, that all the tenants should vacate their houses today.